DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Bruce Amani. Kwanza muktasari. Kundi la G7 lasema liko tayari kuichukulia Iran hatua zaidi kama itaendelea kuidhoofisha Mashariki ya Kati. Jenerali wa zamani wa Syria akabiliwa na mashtaka ya uhalifu wa kivita katika mahakama ya Sweden. Na Leverkusen washinda taji la kwanza la Bundesliga na kuvunja ubabe wa Bayern wa miaka 11 mfululizo. Habari kamili. Rome. Viongozi wa kundi la nchi saba tajiri duniani la G7 wameonyesha uungaji mkono wao kamili kwa Israel kufuatia shambulizi la Iran na kusema wako tayari kuchukua hatua zaidi katika kujibu kile walichoita mipango zaidi ya kuidhoofisha kanda ya Mashariki ya Kati. Katika taarifa kufuatia mkutano wao wa video jana, viongozi hao wa G7 walisema wanalaani vikali shambulizi la moja kwa moja na lisilo la kawaida la Iran dhidi ya Israel. Mataifa hayo yameitaka Iran na washirika wake kusitisha mashambulizi yao. Rais wa halmashauri kuu ya Ulaya Ursula von der Leyen amesema katika taarifa tofauti kuwa katika kwenda mbele watatafakari vikwazo zaidi dhidi ya Iran kwa ushirikiano wa karibu na washirika wao na hasa kuhusu mipango ya nchi hiyo ya droni na makombora. Naye katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres ameuambia mkutano wa Baraza la Usalama kuwa watu wa Mashariki ya Kati wanakabiliwa na hatari ya kweli ya kuzuka mgogoro kamili na sasa ni wakati wa kutuliza mivutano. Stockholm. Afisa wa ngazi ya juu zaidi katika jeshi la Syria kushtakiwa barani Ulaya atafikishwa katika mahakama moja ya Stockholm leo kwa madai ya kuhusika katika uhalifu wa kivita uliofanywa wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe vya mwaka wa 2012. Brigedia Jenerali wa zamani wa Syria Mohamed Hamo mwenye umri wa miaka 65 anayeishi Sweden anatuhumiwa kwa kusaidia na kuunga mkono uhalifu wa kivita wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe, mashtaka ambayo yanaweza kuwa na adhabu ya kifungo cha maisha jela. Vita vya nchini Syria kati ya utawala wa Bashar al-Assad na makundi ya silaha ya upinzani likiwemo dola la Kiislamu vilizuka baada ya serikali kukandamiza maandamano ya amani ya kuunga mkono demokrasia mnamo mwaka wa 2011. Vimewaua zaidi ya watu nusu milioni, kuacha mamilioni ya wengine bila makazi na kuharibu kabisa uchumi na miundombinu ya nchi hiyo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, Hamo alichangia kupitia ushauri na vitendo kwa vita vya jeshi la Syria vilivyohusisha mashambulizi ya kiholela kwenye miji kadhaa au maeneo ya eneo la ndani na karibu na miji ya Hama na Homs. Sydney. Polisi nchini Australia wamesema leo kuwa wanachunguza ni kwa nini mtu wa umri wa miaka 40 aliye na matatizo ya akili alionekana kuwalenga wanawake wakati alipokuwa akizurura kwenye jumba la maduka mjini Sydney akiwa na kisu kikubwa na kuwaua watu sita na kuwajeruhi wengine kadhaa. Video zilizosambazwa kwenye mitandao ya kijamii zilimwonyesha Joel Cauchi akiwawinda waathirika wa kike wakati akizurura kwenye jumba la maduka la Westfield lililokuwa limejaa watu Jumamosi mchana. Watano kati ya waathiriwa sita waliouawa walikuwa wanawake pamoja na waliojeruhiwa. Kamishna wa polisi wa New South Wales Karen Webb amesema video hizo zinaonyesha kuwa mshukiwa huyo aliwalenga wanawake. Shambulizi hilo la Cauchi ambalo lilidumu kwa karibu nusu saa lilihitimishwa wakati inspekta wa polisi Bi Amy Scott alipompiga risasi na kumuua. Waziri Mkuu wa Australia Anthony Albanese amesema amezungumza na familia za baadhi ya waathiriwa. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. N'Djamena. Rais wa mpito wa Chad Mahamat Idriss Déby Itno ameanza rasmi kampeni yake ya urais jana kwa ajili ya uchaguzi wa mwezi ujao unaopaswa kumaliza utawala wa kijeshi uliodumu kwa miaka mitatu, akiahidi kuimarisha usalama na kuukuza uchumi. Serikali ya Deby ni moja ya tawala za kijeshi zilizokamata madaraka Afrika Magharibi na Kati tangu mwaka wa 2020 na kuzusha wasiwasi wa kurudi nyuma demokrasia. Chad ndio ya kwanza kati ya tawala hizo kuandaa uchaguzi licha ya shinikizo la kikanda na kimataifa la kutaka madaraka yarejeshwe mara moja kwa raia. Deby aliwaambia umati mkubwa wa watu katika mji mkuu N'Djamena kuwa sasa wapo katika kona ya mwisho ya barabara ya kurejea kwa utawala wa kikatiba.
Mwezi uliopita wagombea 10 wakiwemo wapinzani wawili wakali wa utawala wa kijeshi walifungiwa kugombea katika uchaguzi huo. Ni mpinzani wa zamani Succès Masra pekee ambaye sasa ni waziri mkuu aliyesalia kinyang'anyironi. Beni. Kiasi ya watu 12 wamekufa na zaidi ya 50 bado hawajulikani waliko baada ya mvua kubwa kusababisha mto Korongo kuporomoka kwenye mto kusini magharibi mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Maporomoko hayo ya ardhi yalitokea Jumamosi saa 6 mchana katika eneo la Dibaya Lubwe katika mkoa wa Kwilu. Tukio hilo lilisababisha udongo na vifusi kuanguka kwenye kingo za mto Kasai ambako boti ilikuwa inatia nanga na watu wakifua nguo. Gavana wa mpito Felicien Kiway amesema miili 12 imeondolewa kwenye vifusi mpaka sasa, wakiwemo wanawake 9, wanaume watatu na mtoto mmoja. Amesema matumaini ya kuwapata manusura ni madogo sana kwa sababu tukio hilo lilitokea saa 12 kabla na bado wanaendelea na shughuli ya utafutaji kwenye udongo. Mratibu wa asasi ya kiraia ya eneo hilo Ahsen Kasiama amesema maporomoko hayo ya ardhi pia yaliwaangukia watu waliokuwa wanafanya manunuzi sokoni. Islamabad. Mafuriko makubwa yaliyosababishwa na mvua na ya msimu nchini Afghanistan yamewaua karibu watu 33 na kuwajeruhi wengine 27 katika kipindi cha siku tatu. Msemaji wa wizara ya usimamizi wa majanga ya serikali ya Taliban Abdullah Jana Saik amesema jana kuwa mafuriko ya ghafla yaliyokumba mji mkuu Kabul na mikoa mingine kadhaa. Aliongeza kuwa nyumba 600 ziliharibiwa huku karibu mifugo 200 ikiuawa. Leverkusen. Bayer Leverkusen wameshinda taji la ligi kuu ya kandanda ya Ujerumani Bundesliga kwa mara ya kwanza katika historia yao ya miaka 120. Leverkusen iliifunga Werder Bremen mabao 5-0 jana jioni na kuweka kikomo kwa utawala wa Bayern Munich wa miaka 11 mfululizo wa ligi kuu. Vijana hao wa kocha Xabi Alonso walifahamu kuwa ushindi ungewapa taji zikiwa zimesalia mechi 5 msimu kukamilika, na walidhihirisha umahiri wao uwanjani. Florian Wirtz alifunga hat-trick na mabao ya Victor Boniface na Granit Xhaka yakarefusha mwendelezo wao wa kutopoteza mechi yoyote kati ya 43 walizocheza katika mashindano yote msimu huu. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka Bonn.